We back.
Yes, we back like never left. And show hewani ni hello. Yes, bado show inaendelea, bado show inaendelea, japo kuna mambo ya hapa na pale yanatokea kwenye stage ya Mr. Right. Hii ndio ile stage ambayo tegemea kile usichokitegemea.
Drama. Drama.
Unanielewa vizuri eh? So ametoka Mr. Right namba 2 hapa na umeona kile ambacho kimetokea. So kama umechelewa kidogo, I'm sorry.
Pole. Marudio usikose kesho by the way, Jumapili.
Sorry. Yes, Jumapili saa 8 mchana. So utaweza kushuhudia kile ambacho kitokea kwenye stage hii hapa ya Mr. Right kwa Mr. Right namba 2. So endelea kuifuatilia show kwa sababu bado kuna Mr. Right namba 3. Na swali letu linabaki kuwa moja tu. Huyu Mr. Right namba 3 anatoboa au naye anatoka patupu baba? Anakula za uso.
Sawa. Rachel. Hi. You good? Wewe msichana mrembo sana. You know that? Sawa. Nakuletea mtu Rachel.
Hello, hello, hello.
Nakuletea mtu. Makofi. Hey, makofi. Oya, makofi.
You'll be number one in my life. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hello.
Mr. Right.
Watatu huyu hapa yuko mbele yangu ananiangalia na warembo pia wanamwangalia. Yes. Namwangalia Venosa, Jackie Kidawa we. Kidawa hi. Yes. Rachel hi. Masasi, uko vizuri eh? Asante sana. Shakila na wengine wote. Mr. Right yuko mbele yetu. Mr. Right, naomba wape mgongo warembo. Wape mgongo warembo. Wape mgongo warembo. Yaani angalia kule, angalia kule. Angalia kule. Safi. Kabla haujageuka, bro, kuna mrembo ambaye umeshamuelewa mpaka umefika hapa? Tikisa kichwa kuonyesha kwamba ndio au hapana. Yupo eh?
Umemuona?
Asante sana.
Tayari.
Hivyo hivyo. Angalia huko huko. Oya, ladies tunahesabu. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Tulia. Hapa reactions za warembo tayari tumeshaziona, si ndio eh? Amegel, kachukua jina pale.
Njoo.
No, sigeuke,
Ah!
sigeuke. Kule kule.
Nani yule muona? Okay, thank you.
Eh?
Thank you.
Tayari eh?
Uh-huh.
Habari ipo eh?
Yeah.
Sawa. Sawa bro, rudi kinyume nyume, rudi kinyume nyume. Rudi kama ndo kwa mganga, kwa mganga hivi. Rudi kinyume nyume kama unaingia kwa mganga hivi.
Masharti ya leo magumu.
Kama unaingia kwa mganga hivi. Hapo hapo. Bro, kuna taa ambazo umezipata. Sawa eh? Kuna taa ambazo umezipata. Sisi wengine ambao tunaangalia kwenye TV tunaona. Ehe, na ambao audience hapa inaona. Warembo hapa wanajua waliokuachia taa. Lakini taa zinaweza zikaongezeka, zikapungua ama zikaisha zote. Baada ya kufahamu profile yako ya kwanza.
Ya profile ya kwanza.
Tuangalie profile ya Mr. Right number 3.
Naitwa Gsek Kaka, nimezaliwa Morogoro, natokea Mbezi kibanda cha mkaa kwa hapa Dar es Salaam. Ya, mimi ni fundi, nafanya decoration, pia ni TV showcase designer wa Sebleni. Nina miaka 27, nipo single. Nimekuja hapa kutafuta mwenza.
Oh yeah. Sasa hapa nataka tu maswali yataanzia hapa baada ya kupata reaction ya profile ya kwanza. Hizi taa zitaongezeka ama zitapungua?
Kwa nini unafanya hivi?
Eh?
Kwa nini unafanya hivi?
No, si basi tu kufanya maisha yasiwe magumu sana.
Kwani zipo?
Taa zile pale, uziona? Sasa sikiliza. Naomba tuhesabu.
Okay.
Ngapi hiyo?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Haya.
Nikasema sio riziki.
Do.
Zimeongezeka au zimepungua?
Kiukweli taa zimepotea zote.
Zimepotea?
Mimi nimemsikia Mr. Right. Nimemwona alivyoingia. Kwa uzuri tu. Nimemsikia akizungumza. Ni kijana ambaye anaonekana yuko very composed. Nikisema kijana ambaye yuko composed unanielewa?
Yeah.
Yes, ni kijana ambaye anaonekana na mambo mengi afu yuko very composed.
Yeah.
Yaani amenyoka hivi.
Amenyoka.
Tatizo liko wapi kwa warembo?
I think hii sio tungemuuliza daktari, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunazungumza kuhusiana na warembo kuchagua sana. Alafu mara nyingi pia warembo wamekuwa, mtu anaweza kana anatoa vigezo vya mtu ambaye anampenda kuwa naye, lakini anapotokea mtu wa design hiyo bado wanakausha, hawashita. Daktari,
Natamani niwaambie mabinti, nadhani kati ya warembo wengi ambao mpo hapa, sidhani kama kuna ambaye amefika 30.
wapo?
Wapo hapa kati yenu kuna yote ambaye amefika 30? Fa Queen. Nadhani Fa Queen unaweza kuelezea wenzako experience ya jinsi mtu unavyozidi kukua, yani unavyosogea ndo ile bahati yako ya kupata wanaume inavyozidi kupungua, kwa sababu kila siku mabinti wazuri wanazidi kukua. Kwa hiyo wanavyokuja hapa, mtu amekupenda, umemuona ana kasoro yake ndogo tu, hata wewe mwenyewe unapoona kasoro ya mwenzako, hata yeye ameiona ya kwako, sema ameamua kuvumilia, najua mtavumiliana, nyinyi ni binadamu. Hakuna mtu utamkuta akiwa yuko perfect kabisa. Ukimtaka mtu wa hivyo, labda wewe ndio kamuumbe wewe. Lakini kwa sisi binadamu ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tuna kasoro. Kwa hiyo mkiendelea kuchagua hivyo, wadogo zangu, haki ya Mungu, mtabaki kuwa visiki hapa Mr. Right. Msimu utaisha, tutahitaji mabinti wengine, na mtaenda huko mtakuwa mkichagua, mwisho wa siku mtatumika, lakini hamna future. Umeona mwanaume kuna kitu kidogo ambacho mnaweza mkasaidiana na mkabadilishana, unakubali, mnaenda kubadilisha maisha. Huo ni ushauri na sikulazimishi. Lakini kuchagua chagua, mwisho wa siku utaambulia koroma. Nakwambia ukweli mabinti.
Naomba tupige makofi Dokta. Dokta amezungumza kwa hisia na imenyoka kweli kweli. Mimi nataka nizungumze na Kidawa. Kidawa, wewe huyu Mr. Right toka ameingia mpaka sasa hivi amesema profile yake ya kwanza, tatizo umeliona liko wapi kiasi kwamba wewe usivutiwe naye?
Binafsi yangu type zangu
Sasa unajua kuna wakati mwingine
Mambo ya type hayo.
I don't know, sijui niwekeje, lakini dokta amezungumza vizuri sana pale kama umeelewa. Ukisema type zako ni zipi? Kwa sababu mimi I'm sure hapa unahitaji mwanaume ambaye ni sahihi, sawa eh? Mwende si tu kwa ajili ya kupiga selfie, mka trend, mka show off mtandaoni, si ndio? Lakini pia ni kwenda kufanya maisha. The guy anajishughulisha, ni decorator, ni whatever anafanya, si ndio?
kabisa.
Wewe hizo type zako zipi?
At least awe na urefu kidogo, mweusi, ati gentleman ambaye hata nikikaa naye na feel nipo na mtu.
Mbona wale urefu wakija na wenyewe hawakuvutii?
Kidawa, unajua kuna watu sasa hivi, kuna wanawake wenzako wamefika kwenye stage sasa hivi, anahitaji mwanaume ambaye anataka awe anapumua tu.
No, lakini Lulu, mimi nataka nimuulize Kidawa. Anasema anataka mwanaume mrefu sijui mwenye at least akiwa na, mbona wakija pia huwa washita? Kwa sababu Mr. Right aliotoka hapo si ndio na hivyo vigezo ambavyo ulikuwa unavitaka. Mbona hukumwashia taa?
Nakwambieni ukweli Kidawa, wewe unavyochukulia poa hivi, unajua kuna wanawake wenzako huko nje, na wewe si at least tunakuletea Mr. Right anakuja hapa na unamdadavua hivyo, unahitaji mrefu, unataka mfupi, sijui akiwa mrefu mnaenda kufanyia nini huo urefu, maskini ya Mungu. Mimi sijajua.
Kuna ile story wanasema kwamba binti akiwa na miaka kuanzia labda 19 sijui 18 25 huko akianza kuomba maombi ya kumuomba Mungu amletee mwanaume mwema.
You know.
Mungu nisaidie nipate mwanaume mwenye hela, mrefu, mwenye six pack, sijui nini. Akitoka pale 25 mpaka kuelekea 28 hapa 30. Mungu mimi naomba nipatie mwanaume ambaye atafaa, awe at least awe na hela, Awe si una vigezo vinaanza kupungua. Akifika 30 pale mpaka 35 fulani. Mungu naomba niletee mwanaume yoyote ambaye utanipangia Mungu, mimi ni nani nichague? Akifika 35 40 pale, Mungu yeyote ambaye unaona mimi atanifaa, naomba uniletee.
Anayepumua sasa.
Ndio ninavyoongelea stage ya kupumua.
Anayepumua.
Anayepumua.
Yaani awe tu anahema hii hewa ya Mungu tunaovuta wote. Yaani hayo mengine akiwa mwizi, jambazi, ili mradi yaishe.
Yale maombi ya mapozi waga yanaisha, yale mapozi waga yanaisha.
Yes. Sasa wewe
Na kuna stage ikifikaga sasa, yani umeona kabisa, yani kabisa jua linaenda kuzama.
kuna muda unaweza kuwa na mahusiano na
Ukifika pale madhabahuni ni huwezi kuongea neno lolote, ni machozi tu ya kububujika. Yani kwamba Mungu ongea na moyo wangu. Sema na kinachozungumza ndani yangu. Jamani, tusichukulie poa hizi nafasi.
Sawa. Okay. Hizo ndio komenti zao. Wakati mwingine mimi waga zinanikata kwa sababu ukisema kwamba yule at least awe na muonekano na kikaa anaonekana niko na mtu, ina maana ukiwa na huyu Mr. Right atakuwa ataonekana nani jamani? Sio mtu.
So tuende kwenye profile ya pili.
Anyway, tuangalie profile ya pili na ya mwisho ya Mr. Right, atuambie. Mwaisa, kwa nini upo single?
Nipo single kwa sababu mwanamke niliyekuwa naye hakuwa na future ya maisha. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameweka starehe mbele kuliko maisha. Kwa hiyo sikuweza kuendelea naye katika safari ya mahusiano, maana pia alikuwa amebase sana kwenye usaliti na hakuna sotambua kwamba mapenzi yanauma. Kwa hiyo nilipokuja kugundua kwamba ana date mpaka na rafiki yangu, moyo uliniuma sana. Ilibidi niachane naye tu, achukue maisha yake na mimi nichukue maisha yangu. Kwa mimi ni mwanaume ambaye nachukia sana usaliti. Napenda nikimpenda mtu tupendane kwa moyo mmoja, tuishi hivyo. Mpaka sasa hivi tangu niko single ni mwaka na miezi 7.
Bro, umetoboa? Umetoboa?
mwaka na miezi 7.
Ndio nimetoboa mwaka na miezi 7.
Mambo yetu yale umetoboa?
Yes.
Ah, uko vizuri. Asante. Kwa hiyo hapo ulipo mwanangu mzee?
Una mtoto?
Yeah, nimebahatika kuzaa naye mtoto mmoja wa kike.
Una mtoto ambaye ana umri gani?
Ana miaka 8.
8. Okay.
Okay. Asante sana. Mwaisa yuko vizuri na hiyo ndio profile yake. Bro, sasa hivi mwaka 1 na miezi 7 na ametoboa.
Na ametoboa.
You can imagine kile kidumu kile. Eh?
Bora kidumu cha huyu kuliko cha Mr. Right wa kipindi kilichopita.
Bora cha huyu. Maria.
Wa wiki iliyopita.
Maria vipi? Uko vizuri? Eh?
Ndio.
Mbona uko hivi? Au nawe una kidumu?
Hapana.
So tuende kwenye reaction ya tatu ya warembo. Hii ni ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, Moko Genius. No. No.
Golden Girl.
No. Sawa. Bro.
Hivi Golden Girl nani alimfuata? Ni mimi.
Toka umeingia, ukweli tu ni kwamba hakuna binti ambaye amekuashia taa. Sasa nafikiri time iliyobaki ni kupambana na huyu Golden Girl ambaye umemchagua.
Hivi ni Lulu tena jamani?
Lulu, karibu.
Golden Girl ni Rachel.
Ukisema cha nini chanipata. Rachel njoo na njoo ukiwa umekunja mikono hivi.
Tina mpaka akashtuka, hey dad.
Kaka, kabla ya yote usimsumbue Recho wangu.
Kunja mikono kabisa.
Naomba nikuulize swali. Recho ana tattoo. Wewe uko tayari kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ana tattoo?
Kwa moyo msafi kabisa.
Safi kabisa.
Kwa moyo msafi kabisa. Haya Rachel njoo.
Ukisema cha nini takipata lini. Bro, wewe una tattoo?
Yes, nayo ndio.
Una? Okay. Rachel njoo. Njoo.
Namuita Hani, Hani haonekani.
Hani!
Kitatu anaendana. Sogea hapa, Rachel sogea hapa. Bro,
Namuita Recho haonekani.
Rachel!
Nani?
Rachel ametoka kuumizwa na Mr. Right aliyotoka muda mchache uliopita. Sawa. Pengine wewe ndo unakwenda kupoza maumivu ambayo ameyapitia kutoka kwa Mr. Right aliyepita. Since ndo golden ambaye unamchagua Golden Girl, dakika moja. Zungumza na Rachel.
Yeah. Rachel, kwanza kabla sijapanda kwenye stage nilikuwa kwa nje pale nikiangalia wasichana wote waliosimama hapa.
Kiukweli ni warembo ukiwaangalia wanavutia, lakini wewe ni mmoja kati ya milioni. Moyo wangu ulivutiwa na wewe tangu nikiwa chini ya stage. Ya, nimepanda hapa kwa ajili yako na sio mtu mwingine. Lecho, tafadhali naomba upokee moyo wangu mama.
Rachel, punguza hasira, msikilize Mwaisa, chukua mic kwa utaratibu, mjibu Mr. Right. Kila la heri Mr.
Tumia moyo, sio akili.
Right. Akunje moyo?
Rachel, tunasubiri jibu lako.
Gary, mimi sipendi mwanaume mfupi.
Kula chuma hicho.
Okay. Rachel, umefanya haya maamuzi juu ya hasira ama ni kutoka moyoni?
Nimefanya kutoka moyoni. Yaani wanaume wafupi ni wakorofi, wabishi, yani kwani mimi wote ninaochagua Gary B, kwa nani namchagua mwanaume mfupi?
Okay. Bro, hiyo ndio reaction ya Rachel na nitaka kujiridhisha tu kwa sababu umekuja kiustaarabu sana na nilitegemea labda pengine wewe ndio unaweza kuwa kwenda kupoza, kumbe na yeye labda kuna moja ama nyingine ametafuta pa kubalansia, si ndio?
Kazi malizia kwa huyo.
So hicho ndio kitu ambacho kimetokea.
Mbona pakubala?
Pole sana.
Ya, asante, lakini siwezi kusemea moyo wake wala siwezi kulazimisha kile ambacho amekiongea kikawa tofauti, lakini nilikuwa natamani kama angenipa nafasi moja ya mwisho,
Ndo haja kupa babangu. Na majibu uliopewa bado uridhiki.
Nafasi ya mwisho Rachel, sioni.
labda naweza nikajaribu kumshawishi tena kwa mara nyingine, dakika moja tu.
Unaweza? Sawa.
Yes.
Msogelee sasa pale.
Mfuate pale, mfuate pale, mfuate pale.
Msogelee. Unataka kufuate tena?
Rachel, umesema kwamba wanaume wafupi huwa ni wakorofi na ni wabishi pia. Labda nikutoe hofu ya kwamba mimi sio mwanaume wa kariba hiyo. Cha kwanza, nimeanza kujitambua tangu nikiwa na umri mdogo sana. Mimi nimelelewa katika mazingira ambayo nikikwambia ni mbishi, sidhani kama unaweza ukaniamini, kwa sababu mimi nimelelewa na mamangu tangu nikiwa na miaka 3 nilipofiwa na babangu. Na mimi nimeanza kumlea mamangu na wadogo zangu nikiwa na miaka 17. Mpaka nimefikia hapa, sidhani kama naweza nikawa ni mbishi kwako. Ila huu moyo wenye upendo ambao umekupenda wewe, ujue kila mtu huwa anaumizwa na inategemea ni mshale gani anaochomwa. Unaweza ukaumizwa kwa sindano, maumivu yake yakawa madogo, ukaumizwa kwa mkuki ukawa na maumivu makubwa kwa sababu jeraha lake ni kubwa sana. Mimi naomba niombe msamaha kwa wanaume wenzangu wote waliokuumiza, lakini huyu mimi nimekuja kuitimiliza furaha yako.
Hey! Kivumbi leo.
Na
Yaani Rachel unafanya mabinti wenzio wajione kama mayatima hawawezi kubembelezwa.
kuahidi mimi moyo wangu na akili hautojutia kunipenda.
Unajua ukishagongwa na nyoka kila ukiona nyasi unaogopa, si ndio? Kwa mimi siwezi tena kupita kwenye nyasi zile ambazo na yani najua kabisa yani kinachoenda kutokea, yani Wajua mimi nilokuwa na date naye ni mfupi kama yeye. Ni mbishi, ni mkorofi. Yaani wanaume wafupi in short nyie hamuelewi. Na ndio maana mimi wanaume wote hapa ninaowachagua sijawahi kumchagua mwanaume mfupi. Sitaki kudate na mwanaume mfupi.
Asante. Mr. Right, ukiendelea kuminyana hapo ndo unadhihirisha ule ubishi ambaye anausema Rachel.
Asante, asante, asante. Yeah, of course, ndio maana nimemwacha.
Mpigeni makofi Mr. Right number 3. Asante sana Mwaisa. Ongeza tena makofi anapoondoka Mr. Right. Yeah.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Yeah, show ya leo ni Nehi.
Kushne.
Nehi bila bila. Na imeenda bila bila, ilikuwa isiwe bila bila, ni kwamba kuna time kama ilikuwa inakuja hivi alafu inakataa, you know.
Ingeleta shida ile.
Ndio mambo Mr. Right haya. Lakini recap, tukienda kuidadavua hii show ya leo, wewe umeionaje Doctor?
Hii show kwa kweli kwa upande wangu ina vitu vingi. Kwanza kabisa nadhani ni kwa ladies. Ladies wamekuwa sasa wanamtazama, wanajitazama wao tu. Yaani wao Mr. Right akija hapa wakianza kumwambia mimi sijampenda, mfupi, mchafu kwanza, mshamba, Mr.
Yaani wakimchambua
Right wala hakasiriki tena, anaondoka na tabasamu kabisa, anaondoka zake, wala umuoni kununa.
anapokea.
Lakini Mr. Right akija hapa akisema kitu ambacho hajapendezwa, labda kwa binti ambaye yupo kwenye podium, yule binti anakasirika. Ndio mfano wa Recho, mwanaume wa watu amesema kwamba mimi sijavutiwa na tattoo, lakini yeye kalichukulia personal. Ni kweli sio kila mtu anaweza kupenda kila ambacho unakifanya, na si kila mtu anaweza kupenda muonekano wako wa kila kitu. Mimi naweza nikapenda Ami macho yako, lakini midomo yako siipendi. Umenielewa? Sisi ni binadamu, unaweza ukapenda ninavyoongea, lakini muonekano wangu usiupende. Kwa hiyo na mabinti mnatakiwa kujifunza hilo, si kila anayekuja hapa. Na ndio maana mimi nasema hivi, mtu anaweza na ndio maana yule kaka alisema kwamba mimi nilichomwambia ni kwamba sijavutiwa nacho, lakini kama kuna uwezo wa kwenda kukirekebisha niko sawa. In which kwenye maisha ni kawaida mwanaume kukataa kitu fulani kwa mtu wake ni sawa. Kwa warembo mimi nadhani kuna kitu cha kurekebisha hapo. Tusi catch feelings, wala msi catch feelings. Mtu amekuja amesema hajavutiwa na hiki, eti unakasirika unanuna. Wewe mbona ukimwambia mwenzako mshamba anuni? Kwa kuna vitu hapo vya kubadilika na kujifunza. Na wote hapa mpo katika kutafuta wapenzi. Na kila mtu anakuja kumtafuta yule ambaye anahisi atakuwa sahihi. Mmekutana katikati, kwenye 50% yeye hayuko sawa na yeye kwenye 50% hayuko sawa, lakini kuna 50 nyingine ambazo wote mnajiona kuna nafasi. Nendeni mkarekebishane huko mbele ya safari.
Asante Doctor, na that was loud and clear. Kwa kifupi, Ami, wewe una cha kuongeza hapo kwenye show ya leo? Maana mimi sijapenda.
I think vyote ameviongea daktari. Alafu kitu kingine nadhani ambacho hajakimalizia daktari ni kwamba mabinti, hebu tupunguze visirani. Sometimes pia kama umetoka na hasira zako huko ulikotoka usizilete kwenye ukaja kumalizia kwa mtoto wa mama mkwe, yani mtoto wa mwanamke mwenzio. Unajua kuna wakati Mr. Right waga wanapewa maneno ya kashfa. Nadhani kama kuna moja kati ya watu ambao angeweza kumind na kukasirika hata kumpiga mtu, kuna kaka mmoja alishawahi kuja hapa na yule binti Tausi alishawahi kumjibu, yani si unanielewa, vibaya mpaka akamuonyesha kwamba ni mshamba, hajui kucheza. Yaani unajua angekutana na mwanaume mwingine ilikuwa ni rahisi hata kumrushia ngumi kumtandika, lakini wanaume wamekuwa humble.
Kucheza, alafu Tausi ndo akaja kucheza mwenyewe hapa mbele alichokicheza sasa.
Sijui unanielewa? Yaani wamekuwa humble, wanasikiliza na bado, lakini I'm sure kama angekuwa ndo binti amefanyiwa hicho kitendo hapa, pangekuwa hapatoshi. So tujifunze kupitia hilo mabinti. Nadhani pia wewe mtazamaji unaweza ukatoa comment zako. Unadhani ni kwa nini? Yaani mabinti wanaonekana wao wana visirani sana kuliko ma Mr. Right wakitamkiwa maneno ambayo sio sahihi. So unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia channel namba 161 kupitia antena, lakini 401 kwa wale ambao wanatazama kupitia dish. Lakini pia kama unahitaji kushiriki show hii hapa ya Mr. Right, unaweza ukaja kupitia page yetu ya Hello Mr. Right au kupitia ST Bongo ukaandika comment yako pale na utapewa maelekezo yote ya jinsi gani ya kuweza kufika na kushiriki kwenye show yako pendwa ya Hello.
Right.
Yeah.
Yes, na ndivyo ambavyo tunafikia ukingoni, na mimi nilikuwa naomba tunapoondoka hapa wale ambao tutawanyika, rudi nyuma, rudi nyuma. Ondoka, rudi nyuma. Rudi huko nyuma.
Umekasirika?
Rudi nyuma. Ondoka huko. Rudi huko.
Hujapenda?
Yes. Wanatakiwa wapate Vitu ambavyo vinatakiwa vi sharpen their mind. Sawa sawa, eh? Hii show ya leo sijafurahishwa nayo.
Kiukweli sijapenda
Makasiriko hapa sio sehemu yake.
kabisa.
Hello!
Mr.
Mr.
Right.
Right.
Ila mwisho siku sisi so milima
Tutakutana. Sisi ni people.
tukiwa kama people.
Taona.
Tutasomana.
Sisi so milima. Eh bwana, mpaka wiki ijayo.
Tutakutana.
Naitwa Gara B.
I'm a girl.
Lulu Diva, daktari mkamilifu.
Bye bye. Hello.
Mr. Right.
Thank you.
ST Bongo, nyumbani kwanza.